Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
On mic Sports Lady Ray Kavishe kutokea hapa hapa. Shukrani kwa taimu yako na kuweza kutufuatilia, lakini pia kusubscribe. Bana, mezani kwangu nina story ambayo inamhusu aliyewahi kuwa kocha wa Simba. Ametoa elimu kwa klabu ya Yanga ni namna gani wanaweza kuwamaliza Zesco United, lakini ndani ametajwa Yondani. Bana, aliyewahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Mwingereza Dylan Kerr amewashauri Yanga kuwafuatilia kwa karibu zaidi wapinzani wao Zesco United kabla ya kukutana nao katika Ligi ya Mabingwa Afrika Septemba 14, 2019. Yanga inakutana na miamba hao wa Zambia katika mchezo wa hatua ya kwanza ya ligi hiyo utakaopigwa Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni baada ya kuitupa nje Township Rollers ya Botswana kwa mabao 2-1. Kerr ambaye hivi sasa yupo kwao England akiwa hana timu amewaambia Yanga ili wafanye vyema wanapaswa kuwafuatilia Zesco, haswa aina ya mfumo wanaotumia ili wasaidie katika kupata matokeo. Ameeleza kwa kusema Yanga wanapaswa kuanza na mbinu za kuhakikisha wanapata mabao kuanzia mawili ya mapema ili kupunguza presha ya mchezo na kuwafanya wawe na faida ya kucheza kwa utulivu wakiwa ugenini endapo wakiibuka na ushindi Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Aidha, Kerr ametuma ujumbe kwa wachezaji wa Yanga huku akimtaja Kelvin Yondani kuhakikisha anashirikiana vyema na wenzake kwenye eneo la ulinzi kulinda lango lao ili wasiruhusu bao, sababu itakuwa faida kwa Zesco United kwenye mechi ya marudiano. Ni vyema Yanga wakatuma wawakilishi Zambia au hata kuwafuatilia kwa karibu Zesco mitandaoni ili kujua wanapenda kutumia mfumo upi ili waweze kuwajua vyema, wakaingia na mbinu za kupata mabao ya mapema zaidi, na ni vizuri wakifunga kuanzia mawili kwenda mbele, maana itawapa nguvu ya kucheza bila presha na itawasaidia kuutawala mchezo wakionyesha utulivu. Unapocheza na timu kama Zesco unatakiwa uonyeshe heshima ya mchezo. Kwenye safu ya ulinzi wanaye Yondani ambaye naamini kama akishirikiana vizuri na wenzake wataweza kufanya kazi nzuri ya kutoruhusu bao lolote lile. Hayo aliyesema Kerr. Kocha huyo amesisitiza kwa kuwataka Yanga waonyeshe juhudi zaidi, kwani ndio timu pekee inayosalia kwenye mashindano hayo, na akiwatakia mema wafike hatua ya robo fainali kama watani zao Simba au zaidi ya hapo. Bana, ndo kama hivyo. Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha aliyewahi kuwa kocha wa Simba. Hapa namzungumzia Mwingereza Dylan Kerr. Bana, ndo hivyo, amewapa mbinu za kufanya kwa Zesco United na amewatakia kila la heri Yanga wafike robo fainali kama wapinzani wao ama zaidi. Endelea kutufuatilia, tunaendelea kukuchimbulia madini mazuri mazuri na tutakusogezea na kukupenyezea kupitia hapa hapa, lakini usisahau kuacha maoni yako, kushare, kulike, utakuwa umetisha kinoma noma. Sports Lady Ray Kavishe na kuachia tu mzigo huo, acha maoni yako, lakini nitakusogezea nyingine kali ambazo tunazipata na zinazotufikia, basi na sisi tutakufikishia.